Bado tupo katika shamba hili la kahawa lenye ukubwa wa ekari zaidi ya 400, ekari 138 zikiwa zimelimwa hapa. Shamba linalomilikiwa na Jeshi la Kujenga Taifa Rwamkoma kiteule cha Tarime. Hapa kazi ya uvunaji wa kahawa katika shamba hili lililopandwa miaka miwili iliyopita na kustawi vema inaendelea. Ni kazi ya kuvuna kilichopandwa.
Na kahawa hizi kama tulivyoona prosesi zote, baada ya kuchumwa na kuja kuzianika katika kichanja hichi. Baada ya kuzianika na prosesi ya kutolea tu yale ambayo ni makapi pamoja, baada ya kutoa, baada ya wiki mbili, wiki tatu ndipo zikawa zimekauka, tunaziweka kwenye magunia kwa ajili ya kutunza.
Hizi ni juhudi zilizowekwa na Jeshi la Kujenga Taifa na sasa wana uhakika wa kuingiza mapato kutoka katika shamba hili. Hapa ni miche baada ya miche, vijana wakichuma matunda ya kahawa iliyokomaa vizuri kwa kufuata utaratibu na kanuni bora za kilimo. Hatua hii imefikiwa baada ya vijana hawa wa JKT ambao ndio walikuwa wafuatiliaji wa uzalishaji wa zao hili kuanzia hatua ya awali, yaani kuotesha miche mpaka hatua ya mavuno. Bidii, kujituma kwa vijana hawa kumwafanya kujifunza mengi katika uzalishaji wa zao hili la kahawa.
Nilikuwa na washauri vijana wenzangu ambao wapo nje ya Jeshi la Kujenga Taifa wasiogope kuja jeshini, kwa sababu tunajifunza mambo mengi mazuri ambayo ni kwa ajili ya manufaa yetu ya maisha ya baadaye. Mambo mazuri tunajifunza kama ujasiriamali. Binafsi nyumbani mimi nilikuwa sifahamu kuhusu kilimo cha kahawa. Nimekuja kujifunza katika Jeshi la Kujenga Taifa. Nilikuwa sijui kuhusu ufugaji. Nimekuja kujifunza katika Jeshi la Kujenga Taifa. Pia nimejifunza uzalendo katika nchi yangu.
Naweza nikaenda mtaani na mimi nikaanza kwa kilimo cha kahawa, kufanya kazi ya kilimo cha kahawa. Kwa vile nitakuwa na ujuzi wa kilimo cha kahawa, basi nina uwezo wa kufanya hiyo kazi.
Kwa JKT imekuwa ni rahisi kufikia malengo yao kutokana na malezi bora kwa vijana. Baada ya kuwapitisha vijana hawa kwenye mazoezi ya misuli na ukakamavu, sasa mafunzo ya miamia katika kujenga uchumi.
Lakini stadi za kazi hizi tunafundisha zaidi kwenye masuala ya kilimo, masuala ya mifugo, uvuvi, shughuli za ujenzi na shughuli nyingine ambazo zinafanywa kwa maana ya kuwajengea sasa moyo wa kulitumikia taifa lao.
Haikuwa rahisi kufikia hapa, lakini nidhamu ndio siri ya mafanikio ya vijana hawa kuja na matokeo ambayo yanaonekana katika uzalishaji wa magunia ya kutosha katika shamba hili la kahawa.
Tumeshaanza kuvuna kwa awamu ya pili. Mpaka saizi tumeshavuna gunia zaidi ya 600. Kwa hiyo na uvunaji bado naendelea. Baada ya kuvuna tunazihifadhi kwenye ghala na baadaye ndio prosesi za kwenda kukoboa na kuuza zinaendelea.
Shamba hili limekuwa sehemu ya chanzo cha mapato kwa JKT. Hii ikiwa ina maana kwamba mapato haya yatasaidia katika maeneo mbalimbali ikiwemo uendeshaji wa shughuli mbalimbali za jeshi na kuwahudumia vijana wake. Sasa JKT wameanza kufaidika na matunda ya jitihada zao. Makala hii ya Shambani imebaini kuwa mafunzo yanayotolewa na JKT kumbe sio mateso kwa vijana wa jeshi hili, bali yamekuwa mafunzo yaliyowajengea weledi, umahiri sambamba na ustadi wa hali ya juu katika uzalishaji katika shamba hili. Hakika kazi imefanyika, na hii ndiyo maana halisi ya kujenga taifa ambayo Jeshi la Kujenga Taifa inasimamia. Hongera JKT kwa hatua hii. Hadi juma lijalo katika makala Shambani, mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.